Yesu Kristo ataingia hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Christabel. Mimi niko na ushuhuda ya Kesha.
Karibu.
Pastor, mimi nilikuja hapa hiyo siku ya Kesha, nilikuwa na moyo mzito sana. Wakati wa maombi nilipiga hapa magoti nikaanza kulia. Nikaambia Mungu, acha leo iwe siku yangu ya mwisho ninamwaga machozi kwa udongo ambao umeombewa. Pastor, kama unakumbuka vizuri, wewe ulikuwa unaomba ukiteremka na mimi naombea hapa. Ulipoenda hivyo nilikuta mtu ukaingia hivi na mimi nikarudi kuanza kuombea hapa. Vile ulikuwa unatembea ukienda hivi na mimi naye sasa nikaanza kukanyaga mahali umekanyaga. Nikaambia Mungu, jinsi ambavyo ninakanyaga kwa udongo na mchungaji ameombea hapa. Mungu, ninaomba mahitaji yangu siku ya leo yasikike. Nikawa naombea mjomba wangu ambaye aligonga mtu, walikuwa kwa gari so wakafanya accident, mtu akakufa. Wamekuwa na kesi tangu Disemba. Ile kipindi mimi nilikuwa napata ajali pia ndio hiyo ajali ili happen. But imagine juzi amenipigia simu akaniambia hiyo kesi imeisha.
Hiyo kesi imeisha.
Hiyo kesi imeisha.
Tunaomba hata wewe kesi yako iishe leo kwa jina la Yesu Kristo. Iishe leo.
Ushuhuda ya pili, jinsi ambavyo nilikuwa nimefungwa kazi.
Karibu.
Sasa kazi yangu imefunguliwa. Management ambazo nilikuwa nimefungiwa sikuwa ninaitiwa kazi zimefunguka. Friday na jana nimekuwa kazini na nimerudishiwa almost 30 acres ambazo nilikuwa nimenyang'anywa kumanage. Nashukuru Mungu.